Leo tumebahatika kupata mahojiano maalum na Alute Mughwai Lissu. Huyu ni kaka wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, ambaye sasa hivi yupo gerezani kufuatia kesi zinazomkabili, ikiwemo kesi moja ambayo sasa hivi imehamishwa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, ambapo kesi yenyewe inahusiana na uhaini. Lakini pia kesi nyingine ambayo amefunguliwa na inaendelea kusikilizwa ni kesi ya matumizi mabaya ya mtandao ambayo ipo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Leo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye kwa sababu ni siku nyingi zimepita, na ametueleza jinsi ambavyo aliweza kuonana na mdogo wake Lissu katika gereza ambalo anashikiliwa na maneno ambayo waliyazungumza mara baada ya yeye kumtembelea.
Bwana Ngomba,
Salama kabisa mzee.
karibu tena nyumbani hapa.
Tunashukuru sana kwa kutukaribisha.
Ndio. Nashukuru kwa jina ninaitwa Alute Simoni Lissu Mughwai. Mimi ni kaka wa huyo Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye yuko magereza kama ambavyo umesema. Ndio.
Okay, na tumekuwa tukikuona kila siku ya kesi inapoitwa mahakamani, wewe umekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha unahudhuria, lakini pia unashiriki kwenye kuhakikisha unapambana kisheria kwenye hii kesi.
Ndio. Ndio.
Okay, mwenendo kwanza wa kesi unauonaje kwa jinsi ambavyo unavyoendelea?
Kesi ziko mbili. Kuna kesi ambayo iko kwenye mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu, ambayo hiyo kesi ameshtakiwa kwa kutoa taarifa za uongo kinyume na sheria ya mitandao. Na hiyo kesi imesimama kwa sasa hivi. Na kesi ya pili ndiyo hiyo ya uhaini ambayo katikati ya mwezi huu alipelekwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ilitoa amri kwamba ahamishwe sasa katika mahakama kuu ili aweze kusikilizwa shauri lake la uhaini. Kwa hiyo kesi ni mbili, hiyo ya mahakama ya Kisutu na hiyo ambayo itaenda mahakama kuu. Na kwa hivyo tunasubiri sasa hivi hiyo kesi ya mahakama kuu itapangwa lini ili aweze kwenda kuanza kusikilizwa shauri lake huko. Na katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu anatetewa na mawakili hawa ambao wamewasema, nikiwemo mimi. Lakini kwenye kesi ya uhaini utakumbuka ulifika wakati anashughulikiwa kwenye mahakama ya Kisutu, aliamua kujitetea mwenyewe na alijitetea mpaka hiyo tarehe ya ambayo mahakama iliamua kwamba afanye nini, apelekwe mahakama kuu kwa kusikilizwa kesi yake. Kwa hivyo tutajua kama akienda mahakama kuu ataendelea kujitetea mwenyewe au atateua mawakili waweze kumtetea, aidha wale wale alioanza nao au aje na timu ingine mpya kabisa. Kwa hiyo naweza kusema hivyo. Mara ya mwisho nimemwona tarehe 21 ya mwezi huu tulivyomaliza huo utaratibu wa kumkomiti kwenda High Court mbele ya hakimu wa mahakama ya mkoa wa Kisutu. Tulivyomaliza shauri hilo, wakati ninarudi Arusha, nilipitia magereza hiyo tarehe 21, nikawa nimezungumza naye. Njua Ukonga iko karibu na kiwanja cha ndege. Kwa hiyo nilipitia pale kabla sijaenda kiwanjani kwa ajili ya kuja Arusha.
Hali yake ilikuwa vipi? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizungumza kwenye mtandao, lakini pia hata kipindi cha nyuma tumewahi kuona watu wakizungumza kuhusu kwamba amepewa sumu, lakini baadaye tukaja kusikia jeshi la magereza likakanusha hizo taarifa.
Hali yake ni mzima, ni mzima kwa maana ya hiyo yuko magereza, lakini kiafya ni mzima na anasubiri siku ambayo kesi yake itaendelea Mahakama Kuu na itakavyoanza tena, itakavyoendelea tena kwenye mahakama ya Kisutu kwa ajili ya hawa mashtaka niliyosema ya kukiuka sheria ya mtandao. Kesi ziko mbili, ile ya kwanza imeanza kusikilizwa. Hii ya pili Mahakama Kuu ndio ambayo ilihamishwa kwa hiyo tarehe ambayo nimekuambia. Kwa hivyo bado haijapangiwa. Ukiniambia kwamba imechelewa, navyojua mimi kila shauri lina mazingira yake na linachukua spidi yake kutegemeana na shauri lenyewe. Masuala yanayohusu shauri hilo, idadi ya mashahidi kwa mfano, na vielele, vitu vingi tu. Tungependa sisi kesi yake iwe imeanza mapema kuliko ambavyo imefikia sasa hivi, lakini ndio hivyo. Tumemaliza sasa hivi tunaingia mwezi wa 5 watoka amepelekwa nini magereza akisubiri shauri lake. Kwa hivyo matumaini yangu ni kwamba itakavyoanza kusikilizwa Mahakama Kuu itasikilizwa haraka ili imalizike. Yaani kesi zote zinazosikilizwa na Mahakama Kuu hazisikilizwi na Mahakama Kuu mara moja. Huwa lazima maandalizi yake yaanze kwenye mahakama ya chini yake. Sasa kwenye shauri hili imeanza kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambayo kazi ya mahakama hiyo ni kuandaa hilo jalada. Likishakuwa tayari anahamishwa Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikilizwa. Na kwa hivyo ule utaratibu wa kuandaa shauri hilo mpaka liwe tayari kwa kuanza kusikilizwa na Mahakama Kuu ndio imechukua hiyo karibu miezi 5 kutoka tarehe ambayo alikuwa amekamatwa. Tungependa na nadhani na yeye vile vile angependa kwamba jambo lake lingekuwa limeanza kusikilizwa mapema kuliko ambavyo limechelewa kwa sasa hivi. Lakini hali ndio hiyo.
Kesi hii ya uhaini, kama atakutwa na hatia, hukumu yake huwa ni kunyongwa hadi kufa kama mtu atakutwa na hatia. Nafasi ya Tundu Lissu kushinda kwenye hii kesi ipoje?
Kwanza kwa vile ni kesi ya jinai, ni jukumu la upande wa mashtaka kuthibitisha mashtaka dhidi yake bila ya kuacha masharti, bila ya kuacha mashaka yoyote. Ndio jukumu la kwanza la kuu la upande wa mashtaka. Kwa hivyo nitakuwa ninatabiri uongo kama nikianza kuzungumzia juu ya uwezekano kwamba atashinda kwa namna gani kwenye kesi hiyo, wakati hata ushahidi wenyewe haujaanza kutolewa. Mpaka sasa hivi amesomewa tu maelezo ya mashahidi ambao wanatarajiwa kuja kutoa ushahidi pale Mahakama Kuu. Ni maelezo tu, lakini kesi yenyewe haijaanza kusikilizwa. Na kwa hivyo ni mapema kwa kweli kutoa uamuzi juu ya hawa mashahidi watakuja kusema nini.
Kesi zinachukua nini vitu vingi. Sio kila kitu ambacho shahidi atakuwa amekiandika kwenye maelezo yake kwa polisi ndio hayo atakayobaki nayo atakayoyazungumza mahakamani. Wanaweza wakabadilika na wanaweza kwenye kudodoswa na upande wa utetezi wakabadilisha nini? Wakabadilisha yale maelezo yao. Kwa hivyo ni mapema sana kutolea uamuzi. Lakini nikiangalia mimi hiyo hati ya mashtaka pamoja na yale maelezo ambayo yanategemewa kutolewa ili kuthibitisha shauri hilo, maoni yangu ni kwamba hakuna kitu pale, ni maneno tu. Shtaka la uhaini halijathibitika wala kukaribia. Ndivyo ninaweza nikasema hivyo. Ingawaje bwana mwandishi utakuwa unitendee haki ukitaka mimi nitabiri katika shauri ambalo linamhusu nini ndugu yangu. Ukitaka niwe sasa niko katikati, siwezi kuwa katikati kwenye jambo hilo. Unanipata?
Na huwezi kuwa na upande pia.
Mimi nina upande. Kwa nini unasema siwezi kuwa na upande? Mimi nina upande. Ni nani amekwambia kwamba sina upande? Ndio maana nasema kesi haijaanza kusikilizwa. Kwa hiyo sijui itaendelea namna gani. Lakini ninavyoangalia ile hati ya mashtaka pamoja na ushahidi ambao unatarajiwa kutolewa mahakamani hauthibitishi shtaka hilo. Kesi ya uhaini, makosa ya uhaini ni makubwa sana katika nini, katika jamhuri, na kiwango cha kuthibitisha shtaka hilo ni kubwa vile vile.
Mara ya mwisho ulipokwenda kule gerezani alikuambia nini?
Mara ya mwisho nilivyoenda gerezani tuliagana, tulizungumza of course juu ya mambo ya kesi na kwamba anaendelea kujiandaa katika upande wake ili kukabili hilo shtaka pamoja na kukabili hawa mashahidi ambao watakuja kutoa ushahidi dhidi yake. Ana ujasiri kama umesema, kama ulivyosema, na nadhani atapata utetezi mzuri. Nadhani atatoa utetezi mzuri katika hiyo kesi. Ndicho nachoweza kusema.
Na
Ni dhahiri kesi hii itakuwa na athari za kisiasa katika mustakabali wa nchi hii. Ni athari kwa sababu kwanza hiki ni kipindi cha uchaguzi. Kutakuwa na uchaguzi mkuu baadaye mwezi wa 10. Alafu yeye kama kiongozi wa chama chake alishatangaza kwamba angegombea hiyo nafasi ya urais na vile vile chama chake kingeshiriki huo uchaguzi. Lakini tunajua vile vile kwamba baada ya hasa ya kukamatwa na chama chake kuzuiwa kufanya shughuli za kisiasa kwa amri ya mahakama, imebadilisha hali ya hewa. Hali ya hewa ya kisiasa sasa hivi sio nzuri. Sio nzuri kwa sababu kwa mara ya kwanza sasa baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini kutoka mwaka 1992, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utafanyika bila kukihusisha chama kikuu cha upinzani nchini, Chadema. Na juzi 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 tumepata taarifa kwamba ACT Wazalendo nayo ambaye angekuwa mgombea wake wa urais vile vile amekatazwa kushiriki kugombea katika nafasi hiyo. Kwa hivyo kisiasa sijui, mimi siwezi kuita huo ni uchaguzi kwa kweli. Sio jambo zuri kwa kweli. Ndicho nachoweza kusema. Nachoweza kusema mimi kama ndugu yake, ningependa shauri hili limalizike, kwa sababu hakuna ushahidi. Mkurugenzi wa mashtaka na mamlaka kabisa kamili ya kutumia busara yake kuangalia sheria, kuangalia hali ilivyo na kuliondoa shauri hili mahakamani, ili huyo mheshimiwa arudi uraiani, aendelee na kufanya shughuli yake, na ili nchi kwa ujumla tuweze kupumua. Sasa hivi hali ilivyo ni kwamba Watanzania kwa kweli, na ni maoni yangu, tumegawanyika vipande vipande. Kesi hii imetugawanya. Kuna wale ambao wanaona huyu bwana anaonewa na kwa hivyo hakupaswa kushtakiwa hata kidogo. Kuna wengine ambao wanaona amepatikana mkorofi huyu, kwa hivyo anyongwe. Na kuna wengine ambao wako katikati, hawajui upande ulio sahihi ni upi. Kwa hiyo tuko vipande vipande kwa kweli.